Msaada jamani, msaada! Nisaidieni! Msaada jamani! Msaada!
Kibibi rafiki yangu, nimemwona Eza.
Wapi?
Nimemwona kule polini, alikuwa anajifungua na sidhani kama hajakata moto mpaka sasa hivi.
Sasa umemuua?
Hapana.
Sasa kwa nini hujamuua? Si ungemuua kabisa.
Nitaichukuaje peke yangu wakati wewe ndio muhusika?
Ungemuua tu ukaja kuniambia tayari.
Mimi ndio maana nimekufuata wewe tukamalize wote.
Ah, twende. Yuko wapi sasa pale? Yuko wapi?
Mimi nimemwacha hapa hapa.
Wapi? Mbona hayupo? Wewe ulivyomwona kwani hukumuua kabisa? Ungemchinja kabisa pale. Unakuja kunitoa nyumbani mimi na kazi zangu kibao.
Sasa ndugu yangu, Unavyonifokea unakuwa unakosea.
Nini?
Siwezi kumua, wewe ndio mwenye hasira naye. Ndio maana nikaona nije kukuita wewe uje kumaliza mwenyewe. Mimi nitamuuaje sasa?
Wewe unazingua langu lako rafiki yangu. Wewe pale ungemuua kabisa. Sasa uje kunitia nyumbani unanitia nini wakati mtu mwenyewe hayupo hapo?
Ni sawa. Lakini mbona kama nasikia kuna simu inaita?
Hebu simu gani? Acha ujinga, simu gani umeona hapa? Simu kuna simu hapa. Kwanza ushanivuruga hapa nilipo. Kitu gani hapo unaongea?
Sasa unakosea ndugu yangu. Hata kama nikimuona siwezi kumua, mimi sina hasira naye. Mimi nilifanya kuingilia tu mambo ya watu. Hizi kesi sio zangu, hazinihusu. Nafanya wema tu. Tena wanifokea. Dogo bwana.
Wewe unazingua bana, vitu gani umevifanya? Wewe unashinda kabisa kumuua mtu kabisa, umemwona yuko mbele yako. Afu yeye unitia chini. Chiki ilivyo. Yaani wewe. Yaani hata sikuamini tena.
Basi sawa, nisamehe ndugu yangu. Sawa, lakini mimi hata nikimuona siwezi kumuua mpaka uje kumuua mwenyewe. Nisije nikapata dhambi zisizonihusu.
Wengi nawaona mimi wananichukia, hawajifichi, FITINA wananifanyia. Wengi nawaona mimi wananichukia, hawajifichi, FITINA wananifanyia. Eza nimekuwa changu, wananichepea mume wangu, wanamkata kitungu, kila siku waishiwi machungu. Mungu Baba, sambaratisha FITINA katika ndoa yetu na maisha yetu. Wengi nawaona mimi wananichukia, hawajifichi,